Tupo na DC Mwijaku, na kama unavyofahamu pana Mwijaku ni moja kati ya watu ambao pia wanasemea vitu vingi sana vya msingi.
Vizuri, malizia, sema vitu vizuri.
Kuna vitu vizuri na vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze kupitia DC. DC, mambo vipi?
Mambo alhamdulillah, mambo safi, niko vizuri, naona dunia inatufundisha maisha.
Uko vizuri? Okay. Sawa. Mwijaku, sisi tumekutafuta baada ya kuona kile ambacho pia kina trend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na rafiki yako Harmonize. Story ambayo pia tuko nayo ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize na mpenzi wake Posh Queen kama kuna jini mkatakamba kaingia pale, mahusiano yamevunjika, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu na ni mtu ambaye pia mara nyingi mnazungumza, labda pengine mmeshazungumza na hizi taarifa ni za kweli ama la.
Sintofahamu. Kwanza nilimpigia simu nilivyoziona hizo taarifa, nilimpigia simu nikamuuliza, bwana vipi? So, jibu alonipa ambalo ni kweli mimi sikupaswa kumpigia simu. Anasema Mwijaku, wanandoa nitafutie mwanandoa hao wote walikuwa kwenye mahusiano ambao hawapitii ups and down kugombana. Akaniuliza wewe ugombanage na Mama Richui? Nikamwambia kweli tunagombana. Hakuna watu wawili watakaoishi wasigombane. Ila nimekuja kugundua changamoto kubwa wanaopitia. Lazima Harmonize abadilishe mfumo wa maisha. Harmonize akiingia kwenye mahusiano anatoa password ya Insta yake, password za ATM zake, kila kitu anampa mwanamke. ATM sawa, haina shida. Kujua account number zako na siri zako haina shida. Kumpa mtu password ya simu yako. Ukishakuwa maarufu lazima mke wako simu yako aiache ajue ni simu ya mtu maarufu. Simu yako ni simu ya mtu maarufu, hapaswi kuanza kuipekechua. Hiyo ndo changamoto wanaopitia Harmonize. Na hii nimeombea mara ya pili. Kwa Kajala ilikuwa the same, alikuwa anamwachia kila kitu. Mpaka muda mwingine kuna message zetu tunamwandikia DM Insta za kuomba hela. Wewe Kajala anakutana nazo. Hey, kumbe Mwijaku na umaarufu wake wote kumbe anaomba hela ya kodi. Of course alikuwa anakutana nazo. Ni sio dhambi. Tulikuwa tunamwandikia tunamuomba. Lakini sasa Harmonize amekuwa na trend hii ya kumpa simu mtu. Sasa inapotokea anafanya mawasiliano na mtu mwingine, mwanamke ameumbwa na wivu. Kuna kuwa na wivu, anagombana. Na ule ni wivu wa mapenzi. Unajua wivu mapenzi, kugombana kwa wivu ni kutamu. Yaani ukigombana mke wako ananuna kwa sababu umemjibu, labda umemjibu demu mmoja anaitwa Raula wa Morogoro ule. Labda umemjibu Raula wa Morogoro. Mwanamke labda awe na wivu, Raula anajibiwa na Harmonize. Hapa kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo ni kugombana kwenye wivu. Mimi am sure watarudiana. Na nimuombe Poshi asije akachezea shilingi chooni. Asije akachezea shilingi chooni. Simsifii rafiki yangu, lakini wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Wengi wanataka kuingia kwenye mahusiano serious kama alivyo yeye. Kwa hiyo ndio kuna kule kununa, kukasirika kidogo, umtikishe mwanaume wako. It's good. Lakini ampe nafasi, atengeneze room ya kumsamehe mpenzi wake, amsamehe ili maisha yaendelee. Failure to do that, mwanamume ana siri moja biologically, naumia wiki ya kwanza, wiki ya pili na regain, yani naanza kujitibu, wiki ya tatu nakusahau. Mwanamke anaanza kuumia wiki ya tatu, wiki ya pili anaanza kujitibu, wiki ya pili ajibu, wiki ya tatu naye anasahau. Kwa hiyo mahusiano yanavunjika ndani ya wiki hizi 6 kwa pande zote mbili. Mwanaume wiki mnapogombana tu pap, mimi nimegombana na mpenzi wangu, wiki ya kwanza sili, siishi kwa raha, naishi kwa changamoto. Wiki ya pili naanza kujitreat, utaona nakwenda bar, nakwenda kuonana na washikaji, nafanya vitu ambavyo vinani keep busy. Wiki ya tatu nakusahau, naanzisha mahusiano mapya. Wakati wiki ya tatu mwanaume anakusahau, mwanamke ndo anaanza kuumia.
Mbona nasikia Harmonize anataka kurudiana na Kajala?
Hapana, unajua, ngoja nikwambie, kurudiana na Kajala kuna vitu viwili, kwa sababu mmoja kati ya penzi, mtu ukishia naye nyumba, ukishia naye mahusiano, sio rahisi kumsahau. Na moja kati ya mtu ambaye Harmonize amekuwa comfortable alipokuwa na Kajala. Lakini siwezi kusema eti kwa sababu alikuwa na comfortable basi ndo aharibu mahusiano yake na Posh arudiane na Kajala. No. No. Yaani hiyo nakataa kabisa. Posh ana nafasi yake, Posh kambadilisha maisha ya Harmonize. Kuna style fulani ya maisha Harmonize hana, ya kuishi kimakundi makundi, kutembea na watu makundi makundi, kwenda nao watu kwenye kamari makundi, mnabebana, mnaishi nyumbani kwako watu 50. Amebadilisha. Posh amebadilisha kabisa. Nyumba ya Harmonize sasa hivi ni nyumba ya familia. Unaona kabisa hapa baba huyu, mama huyu, mjomba huyu, nani amekuja. Kwa hiyo kambadilisha. Kusema kurudiana na Kajala, labda wachiti wafanye kwa siri.
Inawezekana ipo pia hilo.
Kwa chini, kwa nini siwezekani? Watu walikuwa usimlie amini mtu ambaye aliwahi kudate na mtu. Yaani mimi hapa mfano usinilie amini na ex wangu. Eti useme Mwijaku hata kwa dawa huwezi. We, Wakati mwanzo na mtongozo ulikuwa haupo, na tulivyogombana ulikuwa haupo, ulisikia mtandaoni. Umeshapata? Kwa hiyo usimlie mtu yamini. Mimi leo mnaweza nikashangaa niko na ex wangu, tunaingia tunakula. Mtasema Mwijaku Mungu wangu. Huyu mwanamke si umeoa wewe? Lakini hiyo ndo sheria ya mahusiano. Usimlie mtu yamini ambaye alishawahi kushare naye kitanda. Yaani leo usiseme eti Kajala au Kajala hawezi kurudiana na mtu fulani aliwahi kuwa naye kimahusiano. Unakosea. Ni binadamu, hujui yeye Kajala anajua mazuri yake, anajua mabaya yake, which is good. Na Harmonize anajua thamani ya Kajala kwenye maisha yake na anajua athari za Kajala kwenye maisha yake. Kwa hiyo usimlie mtu yamini.
Okay.
Lolote linawezekana.
Kwa hiyo sometimes na wewe una cheat.
Wapi? Kucheat. Mimi zamani ndo nilikuwa na cheat, sasa hivi si cheat. Umri nishazeeka sasa hivi, mimi nitacheat vitu gani?
Una uzee gani Mwijaku?
Ah, umri wangu umeenda, umri wangu umeenda. Mimi umri wangu sasa hivi ni mtu mzima. Mimi hata leo nikianguka msije kusema kafa kijana, hapana. Semeni mwendo ameumaliza, mniombee dua. Hilo ndo la kusema. Mniombee dua.
Okay. Sawa. Kwenye Instagram page yako umeposti unamuomba msamaha na umemsamehe pia ndugu yako Mshedede Mbosso.
Kabisa.
Na nadhani pia palitokea misunderstanding kati yako na yeye.
Kabisa.
Imefikia pahala umemuomba msamaha. Labda pengine kitu gani kilitokea kwa mtu ambaye pia hajui na mpaka imefikia nimeona comment yake pale naye ameridhia msamaha wako.
Kabisa, maisha ni mafupi sana. Msiba wa dada yetu Dida, Allahumma filaha warhamha waskinha fi janna. Allahumma filaha warhamha waskinha fi janna. Msiba wake umenifundisha kitu, kuwa unaweza ukawa mzima unasikika duniani kote kupitia vyombo tunavyovitumia. Mimi nipo Crown, nikizuwasha redio naongea na watu zaidi ya milioni 60 kwa siku. Lakini unaweza usisikike na ukasaulika ndani ya wiki mbili tu au siku moja tu, watu wakakusahau. Kwa hiyo maana tuna maisha mafupi sana. Kama ukipata nafasi ya kumwomba mtu ambaye ulimkosea, muombe msamaha ukiwa hai. Kama umepata nafasi, mdomo unaongea, kinywa kinaongea, sauti inatoka. Kinywa kinaongea, mdomo unaongea na sauti inatoka. Ukipata nafasi ya kuomba radhi, basi muombe mtu radhi. Mwambie samahani ukiwa mdomo wako unaongea. Usisubiri kauli imefunga. Ukiwa kwenye sakati mauti, kuna vitu unaviona kwa imani yangu, unatamani umtafute kila mtu ulomkosea. Unamtafuta hivi, njoo nikutake radhi, njoo nikutake radhi, lakini pale kauli imeshafunga. Unaona vitu vingine kabisa. Unalia na Mungu, unalia pale. Laiti ningepata nafasi dakika moja kumwomba fulani msamaha, leo nisingekuwa hapa katika kitu ninachokipitia hichi. Mimi Muislamu naamini ukitaka kutoka roho pale, Mungu akishakufunga kauli, roho inatoka. Kuna vitu unatamani walai dakika moja kumtaja Allah, unashindwa kumtaja. Walau sekunde moja kumwambia fulani nisamee. Kwa mimi nimewaza nisifike huko. Kweli niliwahi kupata kuingia changamoto na Mbosso Mshedede, na yeye aliniongelea maneno mabaya sana ya poti pale. Nikasema siwezi kuendelea kukaa na kinyongo. Yeye anatafuta, mimi natafuta, wote tunatafuta. Nimepata nafasi ya kumwomba radhi, nimemwambia naomba nisamee, tuwe brothers. Na akaja pale akacomment akamwambia we are brothers, na kuombea kila zuri, kila jema. Kwa sasa hivi mimi na yeye we are good friends. Nategemeeni lolote juu ya utendaji kazi wangu. Anaweza akaniajiri Mbosso muda wowote kuanzia sasa hivi. Muda wowote Mbosso anaweza akaniajiri. Nikaongeza nafasi ya kuwa na matajiri kwa sababu tayari Mbosso sasa hivi ana hela. Mungu amempa hela, magari anayotembelea Mbosso mimi bado sijatembelea yale. Kwa hiyo Mbosso anaweza kaniajiri hata akinipa milioni 3 kwa mwezi sio mbaya. Haimshindi. Mbosso akisema anakupa milioni 3 simamia kazi zangu hizi, anapungukiwa nini? Kwa hiyo mimi nimemwomba radhi kwa sababu maisha mafupi. Msiba wa Dida umenifundisha vitu vingi sana, kuwa binadamu si lolote si chochote duniani. Lakini pia kwenye msiba huo umenifundisha kitu kimoja, kwa vijana ambao wapo kwenye mahusiano, kwa vijana ambao wapo kwenye mahusiano, wewe, Roja na wengine ambao wataona hii clip, kama upo kwenye mahusiano jitahidi uhalalishe mahusiano yako, kwa sababu ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hujahalalisha, kesho kesho kutwa kikitokea cha kutokea, kikitokea cha kutokea, pale ndio watadetermine ndugu nafasi yako kwenye familia kwa huyo mwenzio. Tumeona juzi kwenye msiba wa marehemu Dida, mmeona alivyokuja Mheshimiwa Kumbi la Moto, Mstahiki Meya, aliwekwa kwenye tenti, amekaa na ndugu na familia, na ndugu anapanga namna ya kumstiri Dida. Lakini wale maboyfriend wake tulikuwa tumesimama nao kwenye jua kule. Umeona Mr. Nana alikaa wapi? Kule kwenye kusimama. Ile ni funzo, call to action, tunafundishwa. Kama ukiwa kwenye mahusiano, basi jitahidi mahusiano yako yahalalishe. Yaani fata misingi ya dini, fata misingi ambayo itakupelekea mazingira mazuri, familia ikakufahamu, ikakuheshimu.
Tazama mstahiki meya aliyekuwa mume wake Dida, Mheshimiwa Kumbi la Moto, alikaa kwenye tent, amekaa na ndugu na jamaa na viongozi wa dini, wanajadili, wanapanga namna gani ya kumstiri Dida. Lakini tazama maboyfriend wake waliokuwa wapi? Mr. Nana amekuja, tumesimama naye kwenye jua kule. Kwa hiyo kama upo kwenye mahusiano sasa hivi, halalisha mahusiano yako. Haujui siku wala saa. Ndio maana mimi najiandaa. Hata wewe ndugu yangu Ali, kama niliwahi kukwaza kwenye maisha yako nisamehe. Roja, niliwahi kuongea uongo juu yako wakati unaumwa, umeenda kanda ya Ziwa, nikasema jamani, Roja, kuna watu wanapitisha daftari huko. Kipindi kile unaumwa, nakumbuka Vunja Bei akakustiri, akakupeleka hospitali, akakulipia nauli, ukarudi mjini. Unajua lazima umpe sifa mtu aliyotenda haki na muombe msamaha mtu ambaye ulimkosea. Roja nilimkosea kipindi kile, lakini Vunja Bei hakataka kujitangaza, ulikuwa unamuomba hela ya kula anakutumia. Uongo kweli? Upo mkoa ule aliumwa, alirudi kwao Mwanza, kanda ya Ziwa. Vunja Bei anamtumia hela, vipi umeenda hospitali, umefanya check, umefanya nini? Mpaka akapona. Mwisho akamwambia Vunja Bei, naomba nauli nirudi mjini. Vunja Bei akamtumia shilingi 750,000.
Mbona Mwijaku unaendelea kusema uongo?
Rudi.
Acha uongo bwana.
Ngoja, hela alikupa Vunja Bei hajakupa?
Hajanitumia mimi Vunja Bei 700,000 bwana.
Sio 700,000, pengine nime exaggerate.
Ah, sasa unaendelea kusema uongo Mwijaku.
Hela sawa, sawa, nisamee. Hela amekutumia hajakutumia?
Hebu achana na hayo mambo bwana.
No, nataka tu kweli. Hela Vunja Bei amekutumia hajakutumia?
Mwijaku, hebu achana na hayo mambo.
Sawa, na jibu, hela amekutumia hajakutumia?
Unabidi na mimi niombe msamaha kama ulivyoomba Ali.
Nimekuomba msamaha lakini nakuuliza.
Nimeshakusamehe, tuendelee na mambo mengine.
Sawa, tumalizie hapa. Hela Vunja Bei amekutumia hajakutumia?
Ali. Sasa alinitumia.
Ninaona. Siongee uongo. Sasa hivi sitaki kuongea uongo, naongea vitu vimenyoka. Naitaka pepo. Mwisho kauli thabiti, nitamke ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah. Namuomba Mungu ya Rabbil alamin nipe mwisho mwema. Unasikia kila mtu anasema nipe mwisho mwema. Kwa sisi Waislamu mwisho mwema ni wakutamka.